Kutoka 255 mimi Dina Mo, bila kupoteza muda nianze kukuletea machache kati ya mengi juu ya matukio 10 yaliyojitokeza katika mwaka 2018 kuelekea mwaka mpya wa 2019. Tukianza na habari namba 10. Mwanamuziki ambao waliweza kufanya mambo yao binafsi na kutoa biashara kwa kutoweza kutegemea mziki peke yake na kujishughulisha na kazi ya kijamii kutoa bidhaa zao ni msanii Mwana FA ambaye ameweza kutoa bidhaa zake za perfume ambazo zinaitwa Fine. Katika mwaka 2018 umekuwa na mafanikio kwake na kuwasihi wanamuziki wenzake wasitegemee tu mziki peke yake. Story namba 9. Mwigizaji Wema Sepetu alijikuta akiingia katika mgogoro na serikali baada ya kuweka video isiyo na maudhui yanayokubalika katika mtandao wa Instagram. Hata hivyo, bodi ya filamu ikamfungia kwa kutojishughulisha na filamu na kufunguliwa mashtaka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, akikabiliwa na kesi ya kuchapisha video hiyo na kuisambaza katika mtandao wa kijamii wa Instagram. Tukiachana na sakata la Wema Sepetu, story namba 8 kutoka Uganda. Nyota wa mziki wa pop na mbunge wa upinzani nchini Uganda Bobi Wine anadaiwa kuteswa na kupigwa akiwa kizuizini mwezi Agasti mwaka 2018 kwa kudaiwa kuishambulia msafara wa Rais Yoweri Museveni mjini Arua, na wenzie 32 walikamatwa na kuweka katika kizuizi cha jeshi. Story namba 7. Novemba 24 ya mwaka huu inaingia katika historia baada ya tamasha la Fiesta kufutiwa kibali cha eneo la maonyesho. Itabakia kuwa ni siku ya kihistoria kwa kuwa sio tu iliwakosesha burudani, kusitishwa kwake kuliacha vilio vilivyotokana na hasara ya maandalizi, ila furaha ilirudi tena na tamasha hilo lilitangazwa kufanyika Disemba 22. Story namba 6. Katika tasnia ya Bongo Movie na muziki, waliwapoteza wapendwa wao ambao wanafanya vizuri katika tasnia yao kwa ujumla. Tunamzungumzia mzee wa vichekesho Amri Athumani almaarufu Kingi Majuto na Agnes Masogange, ambao wawili hao walifariki miezi tofauti. Kingi Majuto alifariki Agasti 8 katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa kusumbuliwa na tatizo la nyonga. Na mlimbwende mnogesha video za muziki wa kizazi kipya nchini Tanzania Agnes Gerard aliyefariki siku ya Ijumaa na aliaga dunia akipokea matibabu katika hospitali ya Mama Ngoma katika eneo la Kinondoni. Story namba 5 imeshikwa na nyota wa zamani wa kipindi cha Keep Up with the Kardashian, Kylie Jenner. Mwanadada huyo mwenye utajiri wa uthamani zaidi ya bilioni 1 na kuwa nyota wa mtandao ya kijamii na kumzidi dada yake Kardashian na watu maarufu wengine. Na inasemekana Kylie amekuwa bilionea mwenye umri mdogo duniani mwenye umri wa miaka 20 na ni mwanamtindo anayetokea katika familia ya kitajiri, na mwaka uliopita alizindua kampuni yake ya vipodozi. Kylie Jenner aliyekuwa gumzo katika mtandao ya kijamii kwa mwaka 2018. Story namba 4 imekuwa kwa nguli mwanamuziki wa Bongo Flava Diamond na mwenzia Rayvanny kufungiwa kwa tamasha lao la Wasafi Festival kwa kukiuka agizo ambalo walilitoa BASATA kwa kutopiga nyimbo ambazo wamezifungia. Moja wapo ya nyimbo yao ya Mwanza ambayo inasemekana haina maadili ya Kitanzania kwa kutumia maneno ambayo yanahamasisha utovu wa maadili ya nchi. Nyimbo hiyo ya Mwanza ambayo ilifungiwa mwezi wa 11 na baraza hilo la taifa. Pia BASATA waliwapa onyo uongozi wa Wasafi kutofanya tamasha lolote nje na ndani ya Tanzania. Story namba 3. Huko India, habari ambazo zilishika gumzo na kihistoria ni kwa mwigizaji wa filamu za Kihindi Priyanka Chopra mwenye miaka 36 kwa kuolewa na mwimbaji wa Kimarekani Nick Jonas mwenye umri wa miaka 26 na kutrendi katika mitandao ya kijamii. Ndoa yao hiyo ambayo ilifungwa Disemba mwaka jana. Story namba 2. Mrembo wa Mexico Vanessa Ponce de Leon aliibuka na ushindi wa shindano la Miss World 2018 huko nchini China likijumuisha washiriki 118 kutoka nchi mbalimbali ikiwemo Tanzania iliyowakilishwa na Queen Elizabeth. Tuhitimishe na stori yetu namba 1 imeshikwa na mwana wa kifalme mjukuu wa Elizabeth Prince Harry kwa kufunga ndoa na mwanamuziki wa Kimarekani Meghan. Ndoa hiyo ilifungwa mwezi wa 6 katika kanisa la St George katika jumba la Windsor Castle na kuhudhuriwa na wageni 600.
Wawili hao walifungishwa ndoa mbele ya Queen Elizabeth ambapo zaidi ya watu milioni walitazama kupitia TV na mitandao ya kijamii. Ulikuwa na mimi Dina Mo katika matukio yaliyojitokeza katika anga za burudani 2018.